Karibu ufahamu jiwe kubwa linalocheza Tanzania. Mimi ni Salma Hamim. Kuna jiwe linaitwa Nyaburebeka. Ni jina la jiwe kubwa linalopatikana kaskazini magharibi mwa Tanzania, katika kisiwa cha Ukerewe, tarafa ya Ukara, mkoani Mwanza. Kitu cha kushangaza hasa au kuvutia ni kuwa jiwe hili linacheza. Jiwe hilo huanza kucheza mara baada ya mtaalamu wa kulichezesha jiwe hilo kuanza kuliimbia na kuligusa kwa mkono au kulisukuma na mguu mmoja. Jiwe hili ambalo wataalamu wa kisayansi wanalikadiria kuwa na uzito zaidi ya tani 20, uzito ambao kwa nguvu ya mguu wa binadamu wa kawaida hauwezi kulisukuma. Lakini hali ni tofauti kwa mzee Kakuru Makorokoro na familia yake yote, ambapo mpaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 12 ana uwezo wa kulisukuma jiwe hilo likacheza au hata kutikisa. Mzee Kakuru Makorokoro ni kiongozi wa familia au ukoo ambao unamiliki jiwe hilo linalocheza. Mzee huyo alibainisha kuwa jiwe hilo limekuwepo katika kisiwa cha Ukara kwa karne na karne, likiwa linamilikiwa na ukoo wa familia Makorokoro, na kucheza kwake ikiwa ni ishara ya kuenzi mila na tamaduni zao ambazo zimekuwepo kuanzia enzi na enzi za mababu zao. Hivyo wao pia wamerithi kutoka kwa vizazi vilivyopita vya ukoo wao. Tofauti na maajabu ya kucheza kwa jiwe hilo, pia kuna nyayo ya binadamu ambayo ipo katika jiwe hilo ambayo imepelekea kuwepo kwa sheria ya kuvua viatu kwa wageni wote wanaofika kuliona. Pamoja na kuwa jiwe hilo limekuwa moja ya kivutio kikubwa sana cha watalii katika kisiwa hicho cha Ukara, lakini kuna mengine mengi ya ajabu katika kisiwa hicho, kama njia fupi ya kufika katika jiwe hilo. Wanawake hawaruhusiwi kupita, hivyo wanapaswa kuzunguka njia ndefu kufika katika eneo la jiwe linalocheza. Hali kadhalika katika kisiwa hicho kuna sehemu ya maji ya ziwa ambayo wakazi wa hapo wanasema maji yake hayachemki. Hata ukichemsha siku nzima maji hayo hayawezi kupata moto. Hata hivyo, wanaofika huko ni wanaume tu na hakuna mwanamke, yaani hawaruhusiwi kufika hapo. Na ajabu la mwisho ambalo wazee wa kisiwa hicho wanasema ni kuwa kuna mti ambao jani lake likianguka katika ziwa, jani hilo linakuwa mamba. Hivyo yaweza kupita mwaka mzima, hata upepo mkali ukipiga, hakuna jani kutoka katika mti huo ulioko karibu na ziwa. Makala haya yameandaliwa na Elvan Stambuli. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.